Wakenya wote, Wakenya wote, my fellow Kenyans. Mimi mjuavyo, mimi kama Kasmo Choy, msema ukweli, mwanaume kamili, mwanaume tosha, Kasmo baby. Eh? Kasmo Kipchumba mwenyewe. Lazima niweke record straight na niseme ukweli. Huyu rais ndiyo Bill Samoei Ruto. Nimemuita mara mingi sana. Sana tena zaidi. Wakati huyu Ruto alikuwa anahitaji watu wa msaidie, nilikuwa huko karibu. Mimi tu Kasmo Choy kama mwanaume. Wakati timu Handshake na timu BBI ilikuwa inapiga Ruto kabisa, hawakuwa wanamtaka. Mimi Kasmo Choy ndio nilikuwa na guruma na anatoa sauti na kutetea huyu Ruto kabisa. Wakenya wote, kwanza jamii ya Mkalenjin, Wakikuyu, Wakisii wenzangu wote Kenya mzima wanajua, ila mtu alisimama na huyu Ruto ni mimi tu. Wakati wa BBI, Musalia Mudavadi alikuwa BBI, anauza BBI. Wetangula alikuwa BBI, anauza BBI. Amason Kingi ameuza BBI. Alfred Mutua ameuza BBI. Anne Waiguru wameuza BBI. Justin Muturi wameuza BBI na wengine. Wakati BBI imesama, imeanguka, ndio wamerudi hapa kutafuta kazi. Nimesimama na Ruto wakati Ruto akiwa deputy president, akija hapa Marekani for the first time. Niliacha kazi yangu, nikatoka North Carolina, nikaenda DC, nikamwelcome kwa airport, nikamngojea kwa masaa, nikampokea. Akitokea huko akasema, "Kasmo, ni mimi mwanaume." Nikampokea na mikono miwili, hakuna mtu ingine. Nikampeleka mpaka kwa hoteli yake, nikakaa huko 3-4 days na Ruto mwenyewe, na anakumbuka hiyo, na anakumbuka hiyo kabisa. Watu wakaongea wengi, mengi, watu wa media, watu wa social media, watu wa magazeti Kenya, wakauliza ni nani, mtu gani huyu sasa anaenda kuchukua Cosmo Choy? Ni kama mimi Kasmo Choy
nakaa chokora, mtu handsome, mtu special kama mimi, mtu msafi kama mimi, ati ni nani huyu anaenda kuchukua? Wakaleta siasa mingi yenyewe, mimi ndio nilichukua president. Hao watu hawakujua atakuwa chukua president. Nilimkaribisha wakati ya Migwini, tumekuwa naye hapa New York kumkaribisha. Nimesimama na president kuliko mtu yote Kenya mzima, awe ni Rigathi Gachagua.
Ni nani? Mimi tu mwanaume. Ndio maana mamangu Priskila mweupe pepepe, omo baliri burule, mamangu alikufa. Niliambia president juzi juzi, mamangu Priskila amekufa na sikuona kaburi yake sababu ya kupigwa kisiasa, sababu ya kutetea huyu Ruto. Ndio saa hii nakuja kuona kaburi ya mamangu. Maajabu sana. Tuweke siasa kando. Nimetetea huyu president ya kutosha. Watu wengine baada ya ushindi, saa hii ndio kila mtu anatoroka kwa chama yake anakuja. Hata wale walikuwa NC, saa hii ndio wanasimamia UDA saa hii. Watu wametoroka kwa sababu wanataka kazi, sababu wanajitafutia. Ala, nimekaa na huyu president siku mingi sana kumtetea kila siku, Pili Samoei Ruto, Pili Samoei Ruto, kumuuza, kumuuza. Heshima ni kitu muhimu, lazima mtu upewe. Mkara umuue na haki yake umupe. Ndio hiyo mimi nasema Kasmo is kazi. I'm not bitter for anything. Lakini lazima Wakenya wajue nimetoka mbali na huyu president. Wengi hapa, tusichana hapa, nini nini, vitoto vidogo, young boys, ndio wako mbele mbele kwa serikali. Wale wanakura hawakumbuki kama Kasmo Choy ndiye aliunda hii serikali. Ila mtu aliunda hii serikali, na wale wamekufa wote, kama wanajua Kasmo Choy yuko, ni mimi ndio nimeunda hii serikali. Hao watu wengi wote wamekuja sababu wanataka kazi. Lazima ukweli isemekane. Sababu nikinyamaza hapa, kila mtu, kila mtu, sasa kila mtu ni kuingia tu, kila mtu anataka kila, siasa ni interest, ndio. Ni kweli.
Ni kweli, hata mimi niko na watu yangu wanataka kazi, hata mimi niko na family wanataka kukula. Siku hizi wale watu wameingia, wamepewa mamlaka, nimeona wamefura, mdomo yao imefura, uso ndio hiyo wamenenepa, sababu ya bidii yangu, wanakula chaso yangu. Kassim Choi. Lazima tuseme ukweli. Nani achui Kenya mzima? Mimi ndio nimeunda hii serikali. Mimi ndio nimesimama na Ruto. Wakati wengi walimtoroka. Ni nani alisimama na Ruto? Si ni mimi Kassim Choi mwanaume. Kassim yule yule amesomesha watoto kuliko mtu yote Kenya, sio kujipiga kifua. Ni kweli. Ala, heshima ni kitu muhimu. Nipewe heshima yangu kama Kassim Choi. Mimi sio mtu ya kupigia juniors simu naambia oh nataka oh nini nini. Hapana. Mimi ni mtu mkubwa kwa miaka. Mtoto wengine nikitayarishwa 1977 hawakuwa wamezaliwa. Ndio saa hii wako mbele mbele kwa serikali. Bila kujua hii serikali imeundwa na mimi mwanaume Kassim Choi. Mtukufu Rais, wewe ni rafiki yangu. Ninakuheshimu. Mimi tangu ni support Raila mile miaka, hakuna siku Raila amenipigia simu aseme hey, Cosmo ni wewe tu. Ile simu nimepokea kwako ni wewe tu, na ndio mimi nakupenda kama president. There is no anybody else. A sitting president kuita Cosmo, hiyo ni heshima. Na mimi nakupea heshima. Na sitaki kwenda details sababu mimi ni mzee. Lakini heshima na mimi nipewe. Hii serikali na mimi nikae ndani kama serikali. Sio ati kukaa nje, watu wametoka nje, kila mtu amenyakua mamlaka, mamlaka, mamlaka. Na mimi je, Cosmo Choi, mimi ndio nilisaidia kuunda hii serikali. Kila Mkenya anajua. Wakalenjin wote, Wakalenjin wenu, mtukufu rais, wanajua Cosmo Choi ndio mwanaume. Alikusaidia na alikaa na wewe. Wakati unapigwa, mimi ndio nilikuwa naongea kama simba. Ala, sitaki kuongea. Ninaumwa pahali, sitaki kuongea kwa social media. Thank you. I, Kasmo Kipchumba Choi, I approve this message 100% ndani ndani mpaka ime. Thank you.